Aise, mambo ni poa.
Mtani goli 6. Na wewe leo nimekuona katika harusi ya mtani anapata goli 6 mbele yako. Unalizungumziaje hilo?
Kwanza mtani leo kwamba kiuhalisia anatakiwa mtani leo afukuzwe kuanzia leo.
Kwa nini?
Hapa aruhusu kucheza kwa sababu haiwezekani kabisa kwamba mtani anakubali vipi kumpiga mwenye nyumba, anampiga mwenye nyumba ambaye ndiyo nyumba ni yake, yeye ni mpangaji.
Ndio.
Inakuwaje leo hii mtani anaenda kumfanya vibaya vibaya mwenye nyumba? Kwa hiyo kiuhalisia anatakiwa Yanga afukuzwe hapa.
Lakini hata Ulaya huko mtu anapigwa nyumbani kwake 5. Anakosa gani?
Huko ushasema Ulaya. Ulaya na hapa kwetu ni vitu vitofauti.
Ndio.
Sawa? Na ndio maana nimesema kwamba hapa hata tufanye nini?
Ndio.
Simwadhuli kwamba Yanga anatakiwa afukuzwe. Haiwezekani kwamba kwanza jana usiku tumemfumania.
Mmemfumania anafanya nini?
Anaroga.
Acha utani bwana.
Wallahi temini kwepo.
Sio kama unanitania, uchawi kabisa.
Jana usiku, na kama wewe media yako hiyo habari hujaipata, hakuna Mtanzania yote ambaye asijue kwamba jana majira ya saa 2 tumemkamata mchawi hapa.
Umemfuma goli gani hapa? Goli gani Alikuwa wapi?
Sio goli. Tumesio goli pale kwenye kuingilia pale ana display yake, imradi kwamba aonge pale kwa mlinzi aingie apulizie.
Sasa unachotaka kusema kwamba goli zake 6 zote za uchawi.
Sasa hizi goli hizi baada ya kumkamata, baada ya kufichua siri, sasa ndipo Yanga kuona oho, kesho tutaaibika.
Ndio.
Huyu engineer amechukua fedha amewaonga hao wote hao.
Sasa tuachane na masuala ya uchawi. Mtani anarudi kileleni. Anakutangulia kwa magoli mengi sana. Unalizungumziaje hilo? Na ukiangalia mchezo unaofuata utakuwa na Namungo na mchezo mwingine utakuwa na dhidi ya Azam tarehe 24 hapo.
Na inafahamika kwamba mtu yoyote nchi ukiona yuko pale juu tofauti na Simba, basi jua mnyama hajacheza.
Lakini ana magoli mengi, haikusumbui hiyo?
Neno magoli katika soka ni kitu cha yani ni kitu cha pili. Kitu cha kwanza kwenye soka ni pointi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anaweza kabaki na magoli yake 190, alafu sisi tuna pointi za kuchukua kombe. Nani anachukua kombe?
Lakini bado hamjakutana.
Akukutana mimi na yeye, yani sawa tu kwamba na kumfanya yeye aweze kupata mateso. Mimi mechi ya Yanga tarehe 8 naenda kugeuza kama nageuza vitumbua ipate kuiva.
Ndio. Acha utane. Yanga naye yupo vizuri, unamuona kabisa anaonekana kuwa na attempt nzuri za uwanjani. Unazungumziaje kwamba utamgeuza geuza?
Hapana, Yanga ni yatima, ni kama yatima wengine. Na ukimwona yatima ana enjoy, basi ujue kabisa huyo yatima sio yatima, huyo ana baba. Kwa hiyo Yanga ni bado ana uwezo wake ni mdogo sana. Niwaambie kwamba ningemuona Yanga kweli na uwezo, angecheza ile mechi ya kule ya JKT ya juzi kati, angempiga yule JKT goli 5 au angempiga angalau goli 4 au goli 3. Sawa, ndipo ningesema ni kweli huyu Yanga yuko vizuri, amejipata. Lakini kwa mechi ile kumbe akitoka tu nje hapa hali yake si mzuri. Akitoka tu nje hapa hali yake si mzuri. Sasa leo amekuja kujipatia kibonde chake, kajipigia.
Lakini amemfunga hata Dodoma alipotoka nje.
Sasa Dodoma ndugu yangu pale ndio nyumbani kwa nani, kwa nani? Kwa engineer. Wewe vipi? Kule ndo kwa engineer. Na engineer yeye anataka kwa nani kuchukua ubunge. Kwa hiyo lazima mipango iandaliwe. Ndugu zangu, kwanza leo ni sikuja rasmi kwa ajili ya mechi.
Ndio.
Ila kwa sababu nitoka kazini nikasema nije hapa. Leo nina siku maalum ya Happy Valentine Day. Kwa hiyo mke wangu leo nataka nimpelekee zawadi. Na zawadi yake nampelekea mayai mawili.
Mawili.
Akaangelewa, ajisosomole, ajifurahi kidogo na Valentine Day. Lakini kaona sio mbaya nipite niwaangalie ndugu zangu. Na kwa ndugu zangu amecheza mpira wa ule mpira wa kumpiga nyoka. Kumbe nyoka mwenyewe ashakuwa kibudu. Si mwadhuri? Nyoka mwenyewe ashakuwa kibudu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wana Yanga, waache midomo. Hiyo midomo itawaponza. Acha mnyama acheze, akae pale juu, tarehe 8 tukutane sisi kwa sisi. Na hiyo tarehe 8 hiyo niende nikamning'inize mlalo wa popo.
Una mechi na Azam lakini.
Azam mimi simwazi kabisa. Katika mechi ambayo siwezi kukaa na kuwaza ni kama mechi Azam.
Kwa nini?
Azam yule Azam anacheza tu mradi kwamba apate furaha. Lakini sio eti apate kuwa bingwa, hapana.
Atasikia haya maneno.
Azam anacheza tu imradi apate furaha, lakini sio awe bingwa.
Nitakuja kukuona hapo.
Na sio kuja tu nitafute popote nilipo Malaika Simba, hata kwenye akaunti yangu nitafute, niite niko wapi na kuja kuongea. Azam hana uwezo wa kunifanya mimi yani niko niteseke nchi hii. Azam ni sawa tu na KMC.
Nana anko maneno
No.
Mdomo unaponza kichwa.
Na sio mdomo uliponza kichwa, na siku zote mdomo ndio unatengeneza maneno. Sawa?
Ndio.
Mdomo, na ndio maana Yanga wanaongea mpaka zipu zao zimeharibika. Na ndio maana wao wanaongea bila hata breki.
Ndio.
Sasa mimi malaika wa Simba nitaenda kuwatengenezea zipu zao hiyo tarehe 8. Nitawashona midomo yote. Yaani tarehe 8 malaika wa Simba kabisa anasema tarehe 8 Yanga naenda kushona zipu zao zote ambazo zilizoharibika kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa naenda kuzifunika. Na baada hapo sauti itakuwa ni moja tu ya ubaya ubwela. Hamna sauti nyingine.
Sawa kabisa.
Asante sana.
Asante pia.